Huko bungeni mkoani Dodoma, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameazimia kutoa mchango wa posho yao ya siku ya leo kuchangia wahanga wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera. Kwa taarifa zaidi ni kuombe ungane na Rachel Chizoza katika taarifa yake inayosomwa hapa na Jacqueline Kombe.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amesema tetemeko hilo limesababisha majeruhi 253 ambapo 169 kati yao bado wanaendelea na matibabu. Akitoa kauli ya serikali kuhusu tetemeko la Septemba 10 huko mkoani Kagera kwa niaba ya Waziri Mkuu, Simbachawene amesema kutokana na tetemeko hilo nyumba 840 zilianguka, nyumba 1264 zina nyufa pamoja na majengo 44 ya serikali na kutaja hatua zilizochukuliwa mpaka sasa.
Serikali imeelekeza wanajiolojia watoe hofu wananchi na watoe maelezo ya kisayansi kuhusu hali hiyo.
Kufuatia taarifa hiyo, mbunge wa Mlalo Rashidi Shangazi akatoa hoja.
Sisi kama wabunge na sisi tuchangie japo posho yetu ya kikao hiki cha leo.
Wabunge wakapata fursa ya kuchangia hoja hiyo na kuazimia kutoa posho yao ya siku moja kwa ajili ya waathirika wa maafa hayo.
Serikali itoe commitment ya haraka kuhusu chakula, kuhusu makazi.
Baada ya michango hiyo ya wabunge, kaimu waziri mkuu ndani ya bunge William Lukuvi akawatoa hofu wananchi.
Serikali iko serious, ina uchungu mkubwa sana kwa namna ambavyo imekuwa inawajali watu wake, na jambo hili litaenda vizuri.